Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam jana na wachezaji wote wana hali kubwa na kila mtu yuko vizuri na pia tumejiandaa vizuri katika mechi ya kesho dhidi ya Simba. Nafikiri leo tutakuwa mazoezi ya mwisho na pia tunaheshimu Simba, ni timu kubwa, wana uwezo na sisi pia tuna uwezo, ni timu kubwa pia na sisi. Lakini kikubwa ni kwamba kesho tutajua baada ya dakika 90 kwa sababu wachezaji wangu wote wana morali ya kupambana. Ni kweli katika michezo mitatu hii tumepata pointi moja na kwetu sisi wachezaji haikuwa nzuri pia kwa timu, lakini pia tunaenda kucheza na Simba tukiwa tuna tahadhari kubwa sana kwa sababu tunajua uwezo wao, ni timu kubwa. Pia timu yetu pia mwalimu amefanya mazoezi kwa yale mapungufu ambayo tumeyafanya, lakini kikubwa ni kwamba kesho tutajua baada ya dakika 90 kwa sababu kila kitu kinaenda sawa. Unajua kutoka kwangu pale na kuwafahamu wachezaji wa Simba sio kigezo kwa sababu ni mpira unabadilika. Unaweza kuwa unawafahamu lakini pia wakaja wakakufunga. Nafikiri kikubwa ni mimi na timu yangu kuwa na tahadhari kwa sababu ya Simba ni timu nzuri, na kikubwa ni kwamba mwalimu ameshatuonyesha kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kufuata maelekezo ya mwalimu. Kikubwa kwa mashabiki wa Singida naomba wasife moyo kwa sababu bado mapambano yanaendelea na mechi ziko nyingi, waendelee kutupa sapoti na timu itakaa vizuri na malengo ambayo timu imejiwekea yatatimia. Nafikiri ni karibia mechi moja nje kabla ya ligi kusimama na sasa hivi tumecheza mechi tatu nafikiri nje. Kwa hiyo naweza nikasema hapa katikati kidogo kuna nani iliyokuwa imetokea, wachezaji walikuwa mkanganyiko kidogo, wengine walienda huko, wengine huko. Tulikuwa tunatafuta rhythm ya timu na sasa tunashukuru Mungu imeanza kurudi. Na kikubwa ni kwamba wachezaji wanafuata kile mwalimu anachokitaka. Kwa hiyo mpaka tunaendelea mbele nafikiri timu itakaa vizuri na tutapata matokeo.